Penzi la bosi, penzi la bosi.
Habari za mida. Poleni na kazi.
Director Kitojo.
Yes.
Nimekuita hapa kwa swala moja tu. Bosi amenipa taarifa niwaambie kwamba kesho wasanii wote wahudhurie katika kikao.
Kesho?
Ndio. Na hiyo taarifa ni muhimu sana.
Lakini alituambia tuingie location kushoot. Sasa inakuwaje inakuwa hivyo?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Ila amesisitiza niwaambie wasanii wote kesho wahudhurie kwenye kikao na ni muhimu sana. Nimewapigia simu wasanii wote lakini wewe sijakupata. Na bosi amesema hichi ni kikao cha dharura.
Hakuna shida ndugu yangu. Nadhani kesho na sisi tutakuwa tuko pamoja.
Okay, basi sawa. Tuzingatie kwenye hilo.
Asante sana.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Oh, inakuwaje mdogo wangu?
Da, fresh basi.
Mambo safi kabisa.
Kama kawaida tu.
Sasa Shozo, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Bosi amenipa taarifa nahitaji wasanii wote kesho kuna kikao cha dharura, kwa hiyo wahudhurie.
Kikao? Kesho ni Jumatatu. Na tuliambiwa kwamba Jumatatu tunaenda location kushoot. Alafu na kikao tena.
Unajua uongozi na taratibu zake. Kwa hiyo kama bosi ametuita katika kikao cha dharura, huwezi kujua kitu gani ambacho anatupitia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwenda kumsikiliza, mambo mengine tutajua mbeleni. Sababu hata mimi mwenyewe sifahamu, amenishtukiza. Sijui ninachotaka kuongelewa.
Tafanyaje sasa? Inabidi tusikize uongozi. Sawa. Ila meneja, unajua kuna kamzigo fulani uniambia kwamba utanitumia lakini naona kimya.
Sinakwambia mdogo wangu mpaka nimalize jukumu la kumpata HR. Nikimpata tu HR, kila kitu kiko fresh.
Yaani tatizo lako manager, sasa hivi naona kama umeutoa uaminifu kwangu. Ila wewe unachotakiwa mimi niamini.
Shozo, hebu tuachane kwanza na tutazungumza. Point, kuna mambo mengine natakiwa sasa hivi niendelee kuyafanya. Kwa hiyo nitakucheki baadaye tutaongea vizuri.
Penzi la bosi, penzi la bosi, penzi la bosi.
Nimewaita kidogo nina mazungumzo na nyinyi. Nilishaongea na meneja, nishaongea na HR, lakini nikaona si vyema nikawa nimezungumza nao peke yao bila nyinyi, kwa sababu nyinyi ni moja ya kampuni hii. Nikaona ni bora niwaite tuweze kuzungumza kwa pamoja. Tuseme tu kwamba tuagane. Nadhani mnajua kwa sasa hivi Lwaga ni nani kwangu. Mnajua hilo. Ni director wenu, lakini nadhani mnajua, sema tu nataka niweke wazi kwamba yeye ni nani kwangu. Lwaga ni mwandani wangu, mahabuba wangu, kipenzi changu, furaha yangu kwa kweli.
Yes.
Kwa hiyo kutokana na hilo, mimi nasafiri kidogo, naenda nje ya nchi. Sasa kwa sababu ninaye mwenza, nikaona si vyema nikaondoka tu nikaiacha kampuni ikiwa ina heng heng. Ndio niko na HR, niko na meneja, lakini napenda kumkabidhi Lwaga baby ashike nafasi yangu ya mkurugenzi. Kwa sababu mimi nasafiri kidogo nje ya nchi, kwa hiyo sitokuwepo. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa msimamizi wangu kwa sasa. Itabidi mumsikilize kama mnavyonisikiliza mimi. HR pamoja na meneja nimeshawaambia. Ushirikiano mliokuwa nao nitaomba muendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa nyinyi pia wafanyakazi wa kampuni hii ni vyema mkatoa ushirikiano kwa mkurugenzi mpya Lwaga. Karibu kwenye kampuni baby.
Asante.
Jamani, Naomba ushirikiano wenu mkaweze kusimama naye, mkamheshimu kama mlivyokuwa mnaniheshimu mimi. Msimame kwenye misingi pamoja na HR pamoja na manager, kila kitu kiende kama kilivyokuwa, ikiwezekana iwe zaidi ya hapo. Ni katika kujitafuta tu, niende mara moja. Sijasema kama naondoka moja kwa moja, lakini acha nikajitafute na nyinyi mbaki, nawatakia kila la heri. Muendelee kupambania ndoto zenu, muweze kufikia malengo yenu ambayo mmejiwekea. Naondoka kidogo, maisha ni kutafuta. Sawa eh? Niwatakie kila la heri baby.
Yes.
Basi endelea na majukumu. Thank you.
I love you so much, baby.
I love you too, baby.
Nakupenda sana.
Asante. Haya.
Yeah, sasa najua tangulia, alafu mimi niongee kidogo na vijana wangu.
Haya, shida.
Alafu okay.
Love you too.
Yes. Unajua nyinyi ndugu zangu, kwa sababu nikimwona mtu yote anayepambania sanaa basi huyo ni ndugu yangu mimi. Mimi kabla ya kuwa director nilishakuwa msanii kidogo, nikapita pita humo na leo nimekuwa director. Ni stage fulani katika maisha. Lakini pamoja na yote ninawapenda sana na tujitahidi kuondoa zile changamoto zilizokuwepo katika kampuni. Kuna watu najua tunachukiana chukiana sana hapa kwenye kampuni. Sasa tusiwatu hivyo, yeah, tusiwatu hivyo. Tuishi vizuri, tupendane, tuheshimiane pia. Lakini mwanaume nimerudi kazini. Tena nimerudi hasa. Sio mchezo. Manager, I'm sorry my brother. Kuna vitu vingi labda haviendi vizuri na wahakikishia kila kitu kitaenda kwenye 18. Wasanii mtafurahia. Labda sio mimi. Nasemaje? Tanzania moto utawaka mara mbili. Labda nife kesho. Lakini kama nitakuwa mzima, akialahi na hapa kuna kitu kikubwa mtakiona. Sawa eh? Nawapendeni sana. Natakieni kazi njema.
Ufupi ni kwamba mkurugenzi wa Lwaga Films aliweza kuchukua hiyo kampuni na yote iliweza kuwa iko chini yake.
Stop it! Hivi wewe uko sawa? Story gani ya kupumbavu namna hii? Wakati unaandika story ukaanza kujumlisha watu humu, ukaona kwamba hawa watu watakaa hapa, na umeandika kila mtu kwa jina lake. Kila mtu kwa jina lake. Kwa hiyo ukaniona mimi ni unikasti na wewe. Tunaendana vipi yani? Eh? Unapokuwa unaandika story zako unataka utengeneze na watu wake. Ukaona kwamba unavutia, afu nishakuona tabia moja za kipumbavu pumbavu sana. Nishakuona sana. Wewe unapokaa na mwalimu kuna vitu vidogo vidogo hivi unavyo. Nimeshaviona sana. Sifurahishwi na tabia yako.
Lakini mwalimu, pamoja na wote, kila mtu na utunzi wake wa story. Unajua mimi nimeona kabisa hii story inafaa katika kikundi chetu. Na hata hivyo,
Hebu bwana tupishe wewe. Wewe meneja. Eh?
Isitoshe teacher, story mimi sijaelewa kabisa.
Hakuna story.
Lakini teacher, mbona nzuri, haina shida yote bwana.
Au kwa sababu wewe director, story kama hiyo Tabasata haipiti.
Lakini pamoja na yote niseme tu kwamba nashukuruni kutoka mwanzo mlivyonisikiliza katika kwenye story yangu mpaka hapa mlipoweza kufikia. Pia nimependa kitu hicho kwa sababu mmenisikiliza. Lakini pia nawaahidi kuna mambo mazuri yanakuja.
Story haina maadili. Eh? Sikiliza, mimi nishaongea sio mara moja mara mbili. Unapokuwa unaandika story, hakikisha hiyo story inaendana na watu waliopo pale. Sio kwa sababu eti watu kwa sababu tu watu tuko pale kwa sababu sisi hapa ni kundi letu, basi tunajiandika sisi wenyewe. Hatuwezi kutoboa kwa njia hii.
Lakini mwalimu, pamoja na wote wanasema kukosea ndio mwanzo wa kupatia. Kwa hiyo na hakika kwamba muda huu nitaenda kurekebisha na story hii ya Penzi la Bosi siwezi nikaifanya tena na nitaenda kuchoma moto. Kwa hiyo nitaandika story mpya ambayo story hiyo itaenda kusimamisha dunia kiufupi. Na Tanzania zaidi watanielewa mimi ni mtu wa design gani. Na waahidi hilo. Na nisamee sana mwalimu kwa kukosea kufanya story ambayo iko chini ya kiwango.
Ungeenda kuchukua mtu kulingana na mimi na kucheza naye, sio unaniweka mimi na wewe. Wewe mjinga nini wewe? Sijaipenda kabisa hiyo story.
Na sitorudia tena. Napendeni wasanii wote. Tutakutana katika story zingine. Asante.
Asante. Utasimama huko.
Yaani kiukweli teacher, mimi story sijaelewa kabisa.
Yaani kwa kitu gani? Yaani kwa kitu ambacho anakifanya kwenye group kwamba huyu tunamwona kasi yake iko hivi. Hivi wewe unaweza kuwa direct?
Na kitambiki.
Mimi sijafundisha jamani humu ndani jinsi ya kuandika story. Umeandika story labda inamtaka mtu fulani. Kama mimi hapa labda unataka kucheza na mimi, mweke huyo mtu ambaye naenda naye. Anakuja ananiweka mimi na yeye kapumbavu kale kaka kijana. Unajua ni kashenzi yake. Unajua kuna tabia za ovyo. Hivi nyinyi hamjamuona? Yaani nishamuona kama ananichokonoa chokonoa fulani hivi. Pumbavu kutoka kama coconut milk.
Yaani huyu.
Penzi la bosi, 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 penzi la bosi.